Mara mwisho tunaongea na Charming namuulizia followers wake. Na tena sio kama eti mimi ndio nimemuulizia, nilikuwa tayari nimeingia katika akaunti yake. Nimeangalia kuwa na followers alikuwa na 200,000 kama na 80. Siku ambayo tunashoot video ya mwisho nikamwambia nimekuona jana tu nimetoka kuangalia akaunti yako ina 280,000, unaenda 300,000. Akasema ah, hapa nikifika 300,000 sasa nitakaa kibosi na nyosha miguu.
Oya, picha linaanza, nimefanana na babangu, kanifundisha tu tabia fulani vitu kujiamini na kutokuwa na shobo. Akanambia nitafute sana hela, ikibidi niokote makopo. Akanambia niwapende sana ndugu zangu, nimpende sana mamangu, nisije ruhusu adhurike hata na viroboto. Na la mwisho sasa, akanambia ukipata mwanamke mpende kwa dhati na usisahau kumzingatia maokoto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mansur, wewe ni mtu wa karibu sana, ama tunaweza kusema wewe ndo ulikuwa mtu uliyekuwa karibu sana na our brother. Tunatamani kusikia, by the way, taarifa ya msiba uliipokeaje na ilikuwa ni muda gani kwako?
Nimepokea taarifa ya msiba saa 6. Brother, sorry tuanze. No, usinifanyie tena. Sawa.
No, unafanya nini?
Ananichungulia brother hivi kwenye kamera pembeni. Bado kipo?
Tunaendelea, usicancel.
Okay, sawa.
Mwanazbiro niko na Mansur, mmoja kati ya watu ambao wanatupa update sana za msiba wa Charles, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribu wa hali ya juu sana na Charles. Mansur,
Brother.
pole na msiba ndugu yangu.
Shapoa, tumelia, tumenyamaza, tumecheka, tumelia. Yeah.
By the way, umekuwa ni mtu ambaye uko mbele sana ku-update watu vitu ambavyo vinajitokeza. Kuna watu ambao hawafahamu karibu wako wewe na yeye ulikuwaje. Ningetamani sana kusikia kwako, kutoka kwako exactly kuhusiana na hilo.
Kifo cha Charming kimenigusa katika sehemu mbili tofauti. Cha kwanza, kifo cha Charming kimenigusa as mshikaji wangu. Unajua eh? Ni rafiki ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Almost 1 year bro. Tumefanya kazi. Na cha pili kuhusu Charming. Charming mimi ndo nimemuinspire. Charming kuongea katika mitandao, kwa mtu yote ambaye amemfahamu Charming kwa sababu ya kuongea katika mtandao, ni nguvu yangu pia imetumika kwa asilimia kubwa. Kwa sababu Charming wakati ananiona mimi naanza kufanya vile vitu, ni alitokea kutamani kufanya. Na nakumbuka video ya kwanza kabisa ya Charming, mimi nilimueditia. Tena aliniambiaga bro, natamani nifanye lakini ziwe za Kiingereza. Kwa sababu naona Tanzania huku huku za Kiswahili watu wengi wanafanya. Plani zake zilikuwa za kufanya video za Kiingereza. Lakini mimi nikamwambia bro, sawa Kiingereza. TikTok wana kawaida kufuatilia kwanza namba. Umeona namba yako ya simu, kama ufungulie namba ya simu, yani taifa lako. Kwa hiyo watu ambao wanapewa option kuangalia video zako ni watu wa taifa lako. Kwa hiyo kama ukifanya video za nje ni sawa, inaweza ikatokea moja ikaenda, lakini ni ngumu kufikiria kama unavyofikiria hivyo. Fanya tu hizi za Kiswahili. Unajua. Sawa. Kweli bwana, akaanza akafanya video ya kwanza, zikaanza kutembea. Charming anafikisha followers 1000 na furaha, yaambia kudada deki nishafikisha followers 1000. Baadaye anafikisha followers 2000, 10,000 mpaka 100,000. Mara mwisho tunaongea na Charming namuulizia followers wake. Na tena sio kama eti mimi ndio nimemuulizia, nilikuwa tayari nimeingia katika akaunti yake. Nimeangalia kuwa na followers alikuwa na 200,000 kama na 80. Siku ambayo tunashoot video ya mwisho nikamwambia nimekuona jana tu nimetoka kuangalia akaunti yako ina 280,000, unaenda 300,000. Akasema ah, hapa nikifika 300,000 sasa nitakaa kibosi na nyosha miguu. Mwanangu, nadhani followers 300,000 sasa hivi Charming amefikisha. Lakini amefikisha followers 300,000 bila yeye kuwepo ulimwenguni. Kwa hiyo imenigusa katika sehemu mbili, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, pia ni mtu ambaye nimemuinspire katika swala la uongeaji katika mitandao. Na kama unavyojua Charming, yani nikisema nianze kuelezea kila kitu kizuri ambacho amekifanya au kibaya, nitakuwa tunaongea mambo mengi. Lakini kwa sasa hivi Hata kama kuna mtu ambaye mimi namuinspire katika swala la kuongea, siwezi nikamthamini sana, yani siwezi nikaona ubora wake kama wa Charming ambaye nilikuwa namuona since anaanza. Na kitu kingine ni kwamba Charming naweza nikasema katika swala la uongeaji katika mitandao, mimi ni mtoto wangu wa kwanza. Yaani Charming ni kama mtoto wangu wa kwanza. Au wengine sawa, tutashare content, nitaambia content yeka hivi yeka hivi. Lakini Charming ndo alikuwa ana deserve kwa sababu yani Charming ni mtu wa kwanza. Charming ameanza kujirekodi, kaanza kujirekodi video zake za TikTok. Mimi na followers sijui 10,000. Naye ndo akaona mbona anaenda mpaka anafika 25,000. Kwa sababu followers walikuwa wanaenda haraka haraka. Akaona hey, issue iko serious. Akaanza nikiwa bado na followers wachache bro. Leo hii mimi na followers 800,000, yeye ana 200,000. Na matumaini yake alikuwa ananiambia nikifika 300,000 nitatulia. Mimi mpaka mwisho wa siku napigiwa simu kuhusu taarifa za msiba. Naingia katika peji yake naangalia hivi. Nakuta ni kweli mshikaji bado hajafikisha 300,000, lakini sasa hivi amefikisha, lakini amefikisha 300,000 bila yeye kuwepo duniani.
Bwana, umesema kwamba mwanzoni video yake ya kwanza uliedit wewe, yaani wewe ndo ulikuwa mtu ambaye alikuwa pale kwenye upambanaji wake. Natamani kufahamu ulifahamiana naye vipi pia Charming?
Charming bwana ni mtu ambaye Charming alikujaga ofisini kwetu kufanya field. Alikuwa ni kijana wa field. Tumefanya kazi yeye kama presenter, mimi ni director. Shaona. Fanya kazi, kana fanya kama director, cameraman, yani unajua yani ni mimi na Charming. Utakapomwona Charming basi mimi nipo. Unaweza ukafikiria ni aina gani ya ushirikiano ambao ulikuwa, hata kama mpendani watu, hamwezi mkakaa mwaka mzima mnafanya kazi pamoja. Charming kuondoka ofisini kwetu ni kwa sababu tayari ameona kuwa ana uwezo wa kwenda kupambania ndoto zake.
Kwa ajili ya
Kwa nafasi kubwa, kapambania ndoto zake kwa nafasi kubwa, kafika sehemu ambayo kuna baadhi ya wasanii wengine wanatamani kufanya naye kazi bro. Cram kama unavyojua Cram sasa hivi kwa Tanzania ni YouTuber namba 1 ambaye anafanya vizuri. Kamuona Charming. Ile mimi kusema kweli ni furaha yangu. Hata hiyo video alivyoposti Charming katika status yake saa 4 kaposti hiyo video aliyofanya na Cram, nika appreciate mikono juu. Bado kidogo tu nimwambie sasa ni muda wa maokoto. Hakujibu hiyo message. Mimi na kaida moja, ningekutumia message moja usipojibu sikutumii tena. Umeona? Nikakausha. Nikazima data. Nimezima data saa 4 amepost, mimi saa 6 nimereply kwa ku appreciate kile kitu. Inafika saa 7 napigiwa simu na mtu wake wa karibu. Nimezima data muda huo, ndani nipo peke yangu, nimezima taa. Mimi ngo nafikiriaga content waga lazima kila kitu, lazima kila kitu. Nasikiza tu muziki wa mbali basi hivi. Napigiwa simu bro, naambiwa Charming amefariki. Amefariki vipi? Mimi nikajua utani mwanzoni. Sasa ubaya umeme ukakatika. Umeme umekatika. Stori za msiba. Haki ya Mungu mimi nilikuwa sijachukulia serious. Mpaka naingia baadaye sasa online, umeme ulivyokatika naingia online. Unakuta watu wamempost. Kufuatilia vizuri, mimi nilishindwa kuposti, nilianza tu kuposti mishumaa huko katika peji zangu.
bila kutumia picha yake.
Kwa sababu trending sasa hivi ni nyingi, watu wanafanya trending za ajabu. Umeona? Nikaa nimeposti tu.
Ulihisi pia na ni kitu ambacho kinaweza kawa kimetengenezwa pia
Yeah, na kwa kuposti mishumaa nilikuwa na maana kuwa hata ikitokea nimeulizwa kwa nini umepost au ulizania Charming amefariki kweli, naweza nikasema kuna watu ambao wametangulia siku ya leo, nimefanya vile kwa ajili yao.
kama sikuwa sawa.
At the end of day bro, ndo hivyo. Na mimi nakwambia kweli bro, mpaka video ya mwisho ambayo mimi naifanya na Charming. Charming alinipa content ngumu sana. Alitoka huko Lumo Jeti ni mbali, akanifuata Sinza. Na siku zote kitu kikubwa cha Charming ambacho kwa napenda kusema kwanza, bro tunafahamiana muda mrefu lakini sina picha, sina video hata na wewe. Mimi na kaida moja kumwambia bwana tutapiga, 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 tutapiga. Siku hiyo akasema anakuja, ilikuwa Jumapili nadhani. Kweli Charming akaja, kaja saa 7. Saa 7 kufika saa 8, saa 9, saa 10, kamera ikawa mbali. Bado kidogo tuailishe. Tumekuja kushoot ile clip ambayo ina trend, mimi nipo na Charming saa 1 sijui saa 2 usiku bro. Na alitaka kuondoka.
Hapa alikuja saa ngapi?
Alikuja tangu saa 7 mchana. Ile clip hiyo tumefanya saa 2 usiku. Na clip yenyewe ambayo alikuwa ananiambia mwanangu, yani ni clip nzito.
Unajua alikuwa amenihadisia kuhusu yeye alikuwa anatoka sokoni na mama yake, sijui anaenda sokoni, wakati wameenda sokoni wakakuta kuna msiba. Mama alivyoenda pale kuulizia msiba ni wa nani, Charming akamuuliza mama, kwa nini unalia? Mama yake akamwambia hiyo nyumba inayotoka kuna msiba na alikufa hapo ni mtoto. Naumia sana, yani sipendi kusikia ule uchungu ambao nilipata wakati najifungua, nije tena kuupata kwa kulia eti kwa sababu na kuzika. Hiyo content hiyo hata wewe huwezi kuifikiria kwa haraka ukapata jibu la kuiongelea. Nimwambia tena hiyo video ipo, nikamwambia bro, mbona unanipa content ngumu sana? Nikamwambia cameraman pause. Hii content ngumu hatuwezi kuikurupuka ile, haki ya Mungu na hapa.
Cameraman?
Nikamwambia pause mwanangu, content ngumu, yani kabadilisha content, kwa nini ameongea hivi? Umeona, mimi mwenyewe ilinigusa. Tukawa nikatangulia, kumbe ile video ambayo alikuwa anaifanya na mimi kuhusu mama na mtoto ni video ambayo yeye alikuwa anajiongelea mshikaji wangu, unajua. Maana tukatangulia.
Ni maisha. By the way, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea pia mitandaoni kuhusiana na issue ya Charming na vitu vingine. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako ukisimama unaweza ukawaeleza watu kwamba I say niliwahi kuwa na brothers lakini Charming alikuwa ni brothers wa design hii?
Charming ni mtu kama mtu mwingine tu. Tabia ya mtu inabadilika kutokana na mazingira aliyopo, kwa sababu tabia ni kama vazi, ukitaka kulibadilisha unabadilisha. Kwa hiyo yawezekana Charming alikuwa na tabia mbaya ambazo anazo kwao, ila mimi kwangu sijai kuziona. Ni tabia ambazo za kibinadamu tu ambazo zinatokea zinapita. Ushaona? Kwa hiyo kama kilichokuja kutokea sasa kuhusu hicho, Charming huwezi kumdefine kwa sababu Charming ni mtu ambaye kwanza anakela kama hujamzoea. Charming ni comedian. Yaani Charming, Charming, Charming ni Charming. Umeona hiyo Charming? Ishi katika hiyo neno Charming.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.